Ushiriki wa chama uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Maandalizi ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwaka 2020. Mara baada ya uongozi kuingia madarakani, kulikuwa na wajibu wa kukiondoa chama kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2020, ambapo maandalizi yalihusisha utafutaji wa watiania wa nafasi za urais, ubunge na udiwani, mafunzo kwa wagombea na utafutaji wa rasilimali kwa ajili ya kugharamia mkutano mkuu wa uteuzi wa mgombea urais na mgombea mwenza na kampeni za uchaguzi huo. Ya urais na wagombea udiwani, nitaomba taarifa kuhusu mchakato wa uteuzi waliogombea wakati huo. Kwa heshima ya muda mtaiona kwenye kumbukumbu na taarifa. Lakini nikieleza tu kwa upande wa ubunge, baada ya kuwa tumekushafanya uteuzi na tumerudisha fomu wagombea wa majimbo 211 kati ya majimbo 264 nchini. Hii ni baada ya wagombea wa majimbo 47 kuenguliwa kutokana na mapingamizi yaliyowekwa. Pamoja na kuenguliwa kwa wagombea wetu, chama kiliweka wagombea wanawake kwa majimbo 58 ya uchaguzi na kuwa chama kilichoweka wagombea wengi wanawake kuliko chama kingine chochote nchini, na hivyo Chadema kuwa chama kinara katika kugombea. Kwa wagombea wetu majimbo 28 nchini, wagombea wa CCM haramu. Kwa upande wa wagombea udiwani, kati ya kata 3956 zilizotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, baada ya mapingamizi na wagombea wetu kuanguliwa kwenye kata 274, hatimaye Tume ya Taifa ya Uchaguzi ibakiza wagombea udiwani kwenye kata 2791. Kati ya hao wanawake walikuwa 143. Wagombea udiwani wa CCM kwenye kata 882 walipita kwa bila kupingwa, kwa sehemu kubwa ikiwa ni hujuma za kuenguliwa kwa wagombea wetu. Ushiriki wa chama kwenye kampeni. Chama kilishiriki kwenye kampeni za uchaguzi 2020 kwa kuandaa ilani bora ya uchaguzi ambayo ilipokelewa vyema na wananchi, kwani ilikuwa ikijibu kiu za maendeleo ya wananchi. Mgombea urais aliongoza kampeni nchi nzima kwa kuinadi ilani ya uchaguzi na kukabiliwa na vikwazo mbalimbali kama ukosefu wa rasilimali za kutosha, baadhi ya mikutano kuzuiwa na jeshi la polisi, kuzuiwa kufanya kampeni kwa siku 7 kwa adhabu iliyotolewa na kamati ya maadili ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Nitaruka maelezo kuhusu ufanyikaji wa uchaguzi wenyewe. Matokeo ya uchaguzi. Uchaguzi huu kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ulihusisha jumla ya wapiga kura walioandikishwa milioni 29,754,699. Siku ya uchaguzi walijitokeza kupiga kura walikuwa milioni 15 na 91,950 sawa na asilimia 50.72, na vituo vya kupiga kura vilikuwa 81,567. Pamoja na sheria ya kutambua haki ya vyama vya siasa kuweka mawakala kwenye vituo vya kupiga kura, hali ilikuwa tofauti sana, kwani mawakala wengi waliondolewa vituoni, wengine walizuiwa kuingia na maeneo mengi hawakupewa hati za viapo na hivyo kuingia vituoni. Kutokana na hatua ya Taifa ya Uchaguzi yalionyesha kuwa kura halali zilikuwa milioni 14,830,195. Aidha, wapiga kura ambao hawakujitokeza kupiga kura walikuwa milioni 14,662,749 sawa na asilimia 49.28 ya wapiga kura wote. Tume ya Taifa ya Uchaguzi itangaza matokeo ya kura za urais kuonyesha kwamba mgombea wa CCM alipata kura milioni 12,516,252 sawa na asilimia 84.4, wakati mgombea wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alitangazwa kuwa amepata kura milioni 1,933,271 sawa na asilimia ya kura za ubunge milioni 2,204,493 sawa na asilimia 16 ambazo zilitosha kutupatia viti maalumu 19. Kwa upande wa madiwani, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itangaza kuwa Chadema tulishinda kata 85 na madiwani wa viti maalumu 25 nchi nzima. Baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutangaza matokeo ya kura za urais, mgombea urais wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na chama alitoa wito kwa wananchi kujitokeza na kuandamana kudai matokeo halali yaliyotokana na kura za wananchi. Lakini kwa bahati mbaya wananchi hawakujitokeza na kuingia barabarani kuandamana kwa kiwango tulichotarajia kwa wakati huo. Changamoto za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ulikuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kukosa watendaji mpaka ngazi ya chini na kufanya zoezi la kusimamia uchaguzi kufanywa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Tuoni siku ya uchaguzi wapiga kura kutojitokeza kwa wingi kupiga kura kwa kuwa nusu ya wapiga kura waliojiandikisha hawakujitokeza kupiga kura. Katiba, sheria milifu kutokana na shughuli za kufanya siasa kuzuiliwa nchi nzima tangu mwaka 2016, hususan kuzuiwa kwa mikutano ya hadhara na maandamano pamoja na mauaji yaliyosababishwa na polisi na makada wa CCM kwa wanachama wetu katika mchakato wa uchaguzi. Hali ya siasa nchini 2020 mpaka 2023. Mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, hali ya kisiasa nchini imepitia kwenye vipindi tofauti tofauti kwa nyakati tofauti. Jambo moja linalobaki kuwa ni vipindi vya nyuma, hapajakuwa na mabadiliko ya katiba ya sheria kuwezesha uwepo wa mifumo na mazingira ya kisiasa yenye usawa wa sisi mwaka 2016 wa kuzuia shughuli halali za vyama vya siasa kama vile kufanya mikutano ya hadhara na maandamano nchini. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2020, chama kilitangaza kukataa kuyatambua matokeo yaliyotangazwa pamoja na matunda yake yote yaliyotokana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kama vile kutopokea ruzuku wabunge wa madiwani na viti maalum. Kipindi cha kwanza cha Rais Magufuli ambaye aliendelea na siasa za kidikteta na ukandamizaji na mara baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 na kupelekea matukio mbalimbali kwa sababu za ukandamizaji uliokuwepo imetajwa kwenye taarifa. 3.2 Jambo lingine lilojitokeza ni kujitokeza swala la waliodaiwa kuwa wabunge wa viti maalum wa Chadema, ambapo taarifa imeeleza mchakato mzima namna ambavyo walikwenda kuapa bila na hatimaye chama kuwafukuza wanachama. Kwa sababu ya muda nisisome neno kwa neno. 3.3 Viongozi mbalimbali na wanachama kufunguliwa kesi za uchaguzi. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, chama kilikuwa na taarifa ya kesi mbalimbali zinazokabili baadhi ya viongozi na wanachama katika maeneo mbalimbali nchini ambazo zilitokana na kabla, wakati na baada ya uchaguzi. 417 waliokuwa wakikabiliwa na tuhuma za kijinai katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo chama cha Chadema na wanachama wake waliendelea kushirikiana ili wahusika wapate utetezi katika hatua mbalimbali za mashauri yao. Ukandamizaji wa vyombo vya habari. Ukandamizaji wa vyombo vya habari na asasi za kiraia na kijamii viliendelea kwa nguvu kubwa kutokana na sera za rais aliyekuwepo, ikiwa kunyima vyombo vya habari na kutotaka uwazi na uwajibikaji wa serikali. Wanaharakati mbalimbali walitekwa na wengine walilazimika kuondoka nchini kwa kuhofia usalama wa maisha yao. 3.5 Bunge kuwa la chama kimoja. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 tulishuhudia bunge ambalo lilikosa kambi rasmi ya upinzani bungeni na kimsingi kuwa bunge la chama kimoja ambalo limekosa uwezo wa kuikosoa na kuisimamia serikali kwa mujibu wa sheria, na matokeo yake bunge hilo limeendelea kutunga sheria zisizokuwa na maslahi ya umma na kupoteza mvuto kwa umma kutokana na umma kukosa imani na bunge. 3.6 Utekaji na upotezaji wa viongozi mbalimbali, wanaharakati na waandishi. Tulishuhudia wimbi la viongozi wa kisiasa, wanaharakati, wafanyabiashara na waandishi wa habari kutekwa, kupotezwa na wengine kuuawa katika mazingira ya kutatanisha nchini. 3.7 Kifo cha Rais John Pombe Magufuli. Awamu ya kwanza ya kipindi cha miaka 5 ya uongozi wetu ilihitimishwa kwa kifo cha Rais John Pombe Magufuli tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2021, ambapo kilimuingiza madarakani Rais Samia Suluhu Hassan. Taifa kwa mara ya kwanza katika historia yake ilimpoteza rais ambaye alikuwa madarakani, na hivyo ilikuwa mtihani muhimu wa kupima mifumo yetu ya kikatiba na kisheria pamoja na vyombo vya usimamizi. Aidha, ilionekana kuwa rais mpya angeleta unafuu, lakini aliendeleza misimamo ile ile ya kuzuia mikutano ya hadhara nchini na kuonekana kutaka kubadilisha sheria kandamizi ambazo ziliwekwa na mtangulizi wake.
Katika kuendelea na awamu ya pili hiyo, 3.8 vuguvugu la kudai katiba mpya na madai ya Tume Huru ya Uchaguzi. Katika kuandaa mpango mkakati wa chama wa mwaka 2021-26 na mpango kazi wa mwaka 2021, retreat ya kamati kuu iliyofanyika Zanzibar mwaka 2021 mwezi Januari iliweka kipaumbele chake kuwa ni kudai kurejeshwa kwa mchakato wa katiba mpya na Tume Huru ya Uchaguzi. Baada ya kuingia madarakani Rais Samia, chama kwa kushirikiana na wadau wengine kilianza kufanya operation Haki na makongamano ya kudai kurejeshwa kwa mchakato wa kupata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi nchini. Kamati kuu iliazimia kumwandikia barua Rais Samia ikimkumbusha kuhusu barua iliyowahi kuandikwa kwa Rais Magufuli juu ya haja ya kutafuta maridhiano na mwafaka wa kitaifa. Rais Samia alijibu barua hiyo na kuonyesha nia ya kufanya mazungumzo. Makongamano hayo yalifanyika kwenye maeneo mbalimbali nchini kama njia ya kushinikiza kurejeshwa kwa mchakato wa kupata katiba mpya. 3.9 Kukamatwa kufunguliwa kesi ya ugaidi mwenyekiti wa Chama Taifa. Mwenyekiti wa Chama Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe alikamatwa tarehe 19 Julai 2021 Mwanza wakati akijiandaa kufanya kongamano la kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi akiwa jijini Mwanza na kufunguliwa kesi ya ugaidi mahakamani. Alikaa mahabusu gerezani kwa kipindi cha miezi 8 akiendesha kesi ya tuhuma za ugaidi. Katika kipindi hiki chama kiliongozwa na makamu mwenyekiti bara na makamu mwenyekiti Zanzibar, makamu mwenyekiti bara akiwa uhamishoni nchini Ubelgiji kwa kushirikiana na kamati kuu na sekretarieti ya chama ya kamati kuu chini ya katibu mkuu. Katika kipindi hiki vikao vya kamati kuu vililazimika kufanyika kwa njia ya kidijitali mtandaoni. Tunapenda kuwapongeza mawakili wa chama wakiongozwa na Peter Kibatala kwa kuendesha kesi hiyo mfululizo kwa kipindi chote cha miezi 8 ya kumtetea mwenyekiti alipokuwa na mashtaka mazito ya kubambikiziwa. Awamu ya tatu ya hali ya kisiasa ilikuwa baada ya mwenyekiti kufutiwa mashtaka ya ugaidi na kuanza kwa mazungumzo ya maridhiano. 3.10 Kufunguka kwa ukurasa mpya na mazungumzo ya maridhiano. Katika kipindi hiki mwenyekiti akiwa gerezani, makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alikutana na Rais Samia nchini Ubelgiji na kufanya naye na mazungumzo. Hatua hiyo ikafuatiwa na mazungumzo mengine yaliyofanyika baada ya mwenyekiti kutoka gerezani kati ya rais na mwenyekiti wa chama taifa. Kufuatia kufunguka kwa milango ya mazungumzo, chama kupitia vikao vya kamati kuu na baraza kuu la mwaka 2022 kiliazimia kuwa tuingie kwenye mazungumzo ya maridhiano kati yetu na serikali ya CCM ili kuwezesha kuikwamua nchi kwenye mkwamo na hatimaye kuwezesha pamoja na mambo mengine kupatikana kwa katiba mpya yenye tume huru ya uchaguzi. Chama kiliunda timu ya maridhiano ambayo iliongozwa na mwenyekiti wa chama taifa, Mwenyekiti Freeman Mbowe, timu ya mazungumzo, na wajumbe wengine walioshiriki vikao hivyo vya mazungumzo ni pamoja na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, baadhi ya vikao, makamu mwenyekiti bara, Mheshimiwa John Mnyika katibu mkuu, Mheshimiwa John Heche mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa Zeudi Mvano mjumbe wa kamati kuu na wakili Jeremia Mtobesya. Kwa upande wa CCM, timu ya mazungumzo iliongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wao, makamu mwenyekiti wao Abdulrahman Kinana. 3.11 Hoja za Chadema za mazungumzo ya maridhiano. Chama kiliwakilisha hoja 11 baada ya kuidhinishwa na kamati kuu kuwa hizo ndio hoja zetu kwenye mazungumzo hayo, na ziliwasilishwa kwa njia ya maandishi kwa rais na kwenye kikao cha kwanza ambacho kilifanyika Ikulu Chamwino Dodoma mwezi Mei tarehe 20 mwaka 2022. Hoja hizo ni kama ifuatavyo: 1. Kukwamua na kukamilisha mchakato wa katiba mpya. 2. Wakimbizi wa kisiasa warejee nchini bila masharti na wapewe hakikisho la usalama wao pindi watakaporejea nchini na wenye kesi za kisiasa zifutwe. 3. Kesi za kisiasa za wanachama na viongozi wetu 417 na wafungwa na mahabusu wa kisiasa kuachiwa huru. 4. Kuondolewa kwa zuio haramu la mikutano ya hadhara na maandamano. 5. Kuondolewa bungeni kwa wabunge haramu 19 wa viti maalum. 6. Kuundwa kwa tume ya ukweli na upatanishi, Truth and Reconciliation Commission. 7. Kufanyike marekebisho ya sheria ili kuondoa sheria kandamizi zote zilizotungwa na kuweka mifumo huru, wazi na ya haki ya uchaguzi nchini. 7. 8. Madhara na hasara za uchaguzi zilizosababishwa na uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na 2020. 9. Kuuawa, kupotea na kujeruhiwa kwa viongozi na wanachama wa Chadema. 11. Mali za chama na wanachama zilizoharibiwa kutaifishwa au kufilisiwa. Na 10 na 11. Kuharibiwa na kudhoofishwa kwa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Mazungumzo ya maridhiano yalichukua takriban mwaka mmoja mpaka yalipovunjika rasmi mwezi Mei mwaka 2023.
3.12 Mpango wa chama wa kukwamua mchakato wa kupata katiba mpya na mapendekezo ya ratiba. Chama kiliwasilisha kwenye vikao vya maridhiano mpango na kalenda ya matukio ili kuipata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Mapendekezo hayo yalionyesha wazi kuwa kukiwa na utashi wa kisiasa, muda wa kupata katiba mpya haukuwa kikwazo. Katika madai yetu 11, yapo madai ambayo tulifanikiwa na yakatekelezwa na yapo ambayo hayakufanikiwa mpaka mazungumzo yalipovunjika rasmi. A. Hoja zilizokubaliwa na kufanyiwa kazi na serikali kabla ya mazungumzo kuvunjika. Wakimbizi wa kisiasa wapewe hakikisho la usalama wao pindi watakaporejea nchini na wenye kesi zifutwe. Viongozi wetu waliokuwa nje ya nchi uhamishoni hatimaye walihakikishiwa usalama wao na warejea nchini, na waliokuwa na kesi zote zilifutwa. Kesi za kisiasa kufutwa na wafungwa na mahabusu wa kisiasa kuachiwa. Itakumbuka kwamba viongozi waandamizi wa Chadema pamoja na viongozi wa CCM walikutana pamoja na rais pamoja na mwingine. Katika taarifa hiyo nitaruka kwa sababu tumeshaeleza taarifa hizo. Wafungwa na mahabusu wa kisiasa waliachiliwa huru na zikabakia kesi mbili ya jinai namba 27 2020 iliyosajiliwa katika mahakama ya hakimu mkazi Njombe iliyomkabili George Manson Sanga, Optus Nkwera na Goodluck Oijen Mfuse, na jinai namba 12 ya mwaka 2021 inayomkabili Mohamed Issa Simon aliyekuwa mwenyekiti wetu wa baraza la vijana Kibaha mjini na kaimu mwenyekiti wa baraza la mkoa. Hapo ni mpaka mazungumzo yalipovunjika. Kwa sasa kumebaki na kesi moja tu ya Mohamed Issa Simon, George Manson Sanga na wenzake wamefanikiwa kutoka gerezani baada ya ushindi wa kesi mahakamani. Kuondolewa zuio haramu la mikutano. Zuio haramu la mikutano hadhara na maandamano iliondolewa mwezi Januari 2023 na mpaka leo tunaendelea na mikutano ya hadhara na tumefanya maandamano maeneo mbalimbali nchini kwa nyakati mbalimbali. Kuhusu marekebisho ya sheria za uchaguzi, hoja ilitekelezwa katia maoni na mapendekezo yetu kama tulivyowasilisha, kwa kuwa zilitungwa sheria mwaka 2024 na sheria mpya ya uchaguzi juu ya madhara na hasara ya uchaguzi uliosababishwa na uchaguzi wa mwaka 2019. Hoja hii ilitekelezwa kidogo baada ya makubaliano ya kupokea ruzuku kwa mkupuo kutekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, eneo la 3.13 la taarifa hii ni maeneo ya marekebisho ya katiba, minimum reform. Naomba kuwapitisha wajumbe wa mkutano mkuu kwenye msimamo uliowasilishwa kwenye vikao vya mashauriano na hoja na maeneo mbalimbali. Kwa urefu wa mapendekezo haya nitayasema kwa muktasari tu. Hoja namba 1 ni juu ya kutaka uwepo wa mgombea uhuru gani kuhusiana na hoja hii. Hoja namba 2 ni kuhusu mgombea urais kutangazwa mshindi baada ya kura nyingi kushinda urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni kwa kurekebisha ibara ya 41(6) ya katiba. Sasa mapendekezo hayo yako namna gani itakuwepo kwenye taarifa ya maandishi. Kwa heshima ya muda, naomba nije kwenye hoja namba 3. Matokeo ya mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhojiwa mahakamani. Tulipendekeza mapendekezo mahususi kwenye marekebisho ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 7 juu ya ina kifungu kinachokataza matokeo ya urais kuhojiwa mahakamani, na kifungu hicho kisomekeje na masharti gani yawepo kwenye marekebisho hayo ya katiba. Waheshimiwa wajumbe, mtakuwa nayo kwenye makabrasha ambayo mtakabidhiwa na wengine mmeshakabidhiwa. Hoja namba 4 Ni juu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchukua madaraka, ambapo tulipeleka mapendekezo kwamba utaratibu wa sasa wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu kutangazwa kwamba amechaguliwa na si zaidi ya siku 7 kutangazwa, utaratibu huo haufai, na badala yake tulipeleka mapendekezo ya ongezeko la siku kuwezesha transition, kipindi cha mpito kati ya rais aliyetangazwa kushinda na rais anayeondoka madarakani. Hoja namba 5 ilihusu aina za wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tuliwasilisha mapendekezo juu ya marekebisho ya ibara 61 ya katiba na nchini kwa kupunguza idadi ya majimbo na kuzigeuza wilaya kuwa majimbo na kufanya majimbo yawe na wabunge wawili wawili kwa uwiano wa kijinsia ili kuhakikisha usawa wa kijinsia na kuhakikisha vile vile wanawake nao wanashiriki mchakato wa kuchaguliwa kwenye kura za wananchi. Mapendekezo hayo kwa undani yanapatikana katika mapendekezo yetu ambayo pamoja na mambo mengine yalipendekeza asilimia 30 ya wabunge kwa wabunge itakayobaki basi igawanywe kwa kutumia list system kwa orodha ya viti kwa kadiri ya vyama vitakavyopeleka nayo kwa kuzingatia uwiano wa kijinsia. Ibara ya katiba 67 na masuala yanayohusiana na kutengua uteuzi wa wagombea, tulipeleka mapendekezo ya kurekebisha ibara ya 67 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuondoa utaratibu ulioko hivi sasa wa wagombea kuenguliwa kiholela, kwa sababu hayo yataweka utaratibu kwamba ili mtu apoteze sifa ya kugombea ni iwapo pingamizi. Masuala mengine yote hata kama mtu ameyakosea, kama ana sifa za msingi za kikatiba apewe nafasi ya kuyarekebisha bila kuenguliwa, ili kuondoa visingizio vya kuenguliwa kwa wagombea ovyo ovyo. Hoja namba 8 tuliyopeleka ni juu ya muundo wa Tume Huru ya Uchaguzi, ambapo tulipeleka na kupendekeza muundo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mtasoma katika mapendekezo yetu tuliyopeleka, tulielezea Tume Huru ya Uchaguzi ili iwe huru iundwe na wajumbe gani kwa makundi mbalimbali, ikihusisha wawakilishi wa makundi muhimu katika jamii tuliyoyataja, na kuhakikisha kwamba tume inakuwa na watu huru na mchakato wenyewe wa wajumbe wa tume kupatikana, ambao tuliueleza kwenye hoja namba 9 juu ya kuundwa kwa kamati ya usaili na uteuzi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakayokusanya maombi ya wanaotaka kushiriki kuwa kwenye sehemu ya tume, kuyachakata na kufanya uteuzi ambao utafanya mchakato huwe huru. Kamati hiyo ina muundo gani? Mtaona kwenye makabrasha. Tulipeleka vile vile marekebisho kwenye ibara ya 74(3)d na ibara ya 74(3)d ya katiba yanayohusiana na watu ambao hawawezi kuteuliwa kuwa wajumbe wa taifa wa tume ya uchaguzi. Ya katiba, mapendekezo ya kuondoa mamlaka ya rais juu ya kuondoa wajumbe ya uchaguzi, ambapo badala ya rais kupewa mamlaka ya kuondoa wajumbe wa taifa tume ya taifa ya uchaguzi, mtaona kwenye mapendekezo ya kina tulipendekeza mchakato ambao utahusisha mahakama ili kulinda tenya ya wajumbe wa tume ya uchaguzi. Hoja namba 12 ilihusu kufanya marekebisho ya kuiwezesha tume kuwa na mamlaka ya kusimamia uchaguzi wa serikali ya mitaa kikatiba kwa kufanya marekebisho ya ibara ya 74(6) ya katiba. Hoja namba 13 ilihusu muundo wa utendaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo tulipeleka mapendekezo kwenye marekebisho ya ibara ya 74(7) kuwezesha tume kuwa na watumishi wake huru na kuajiri ya bunge kutunga sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa baada ya marekebisho hayo ya kikatiba kwa kuongeza kwenye ibara ya 74(8) masuala yanayohusiana na jambo hilo. Hoja namba 15 ilikuwa ni kufuta mamlaka ya tume kukasimu mamlaka yake yaliyoko kwenye ibara ya 74(10) ili kuizuia watu ambao si watumishi huru wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hoja namba 16 tulipeleka marekebisho yaliyogusa ibara ya 74(12) ili kuondoa kinga zilizoko hivi sasa ambazo zimewekwa za tume haiwezi kushtakiwa katika hatua yoyote wakati wa mchakato wa uchaguzi juu ya matendo au maamuzi yaliyofanywa na tume mpaka pale uchaguzi, na kwenye nyaraka ya kwamba sasa tume iweze kuhojiwa mahakamani katika hatua yoyote ya uchaguzi. Marekebisho mengine yaliyohusu masuala yanayohusiana na wanaohusika na uchaguzi kutokuwa wanachama au kutojihusisha na vyama vya siasa. Hoja ya 18 nayo ilihusu utumishi wa tume ya uchaguzi. Naenda haraka haraka. Hoja namba 19 tulipeleka marekebisho juu ya mamlaka ya tume ya uchaguzi kuamua kugawa majimbo na mipaka kwa marekebisho ya ibara ya 75 ya katiba ili kuipa tume mamlaka kamili ya kugawa majimbo na kuondoa haja iliyoko kwenye katiba sasa ya kuomba ridhaa ya rais. Hoja namba 20 kupeleka marekebisho ya mamlaka ya tume juu ya kugawa mipaka. Ile ya kwanza ilikuwa ni kuongeza idadi ya majimbo. Marekebisho tuliyopendekeza nayo mtayaona kwenye nyaraka. Hoja namba 21 cha idadi ya watu kwa kigezo kikuu na cha msingi cha ugawaji wa majimbo zaidi ya vigezo vingine ambavyo vimetamkwa. Tulipeleka hoja namba 22 ilihusu masuala yanayohusiana na mgawanyo na mipaka ya majimbo kuweza kuhojiwa mahakamani kama mtu asiporidhika. Hiyo ni kwa kurekebisha ibara ya 75(6) ya katiba ya chama. Marekebisho mengine ni juu ya mchakato wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao niliueleza sasa mapendekezo mahususi ya namna ya kutekeleza, na hoja namba 24 ilihusu wale wabunge wanaotokana na orodha za vyama, namna ya kutekeleza, mtaona kwenye nyaraka. Hoja ni baadhi ya hoja ambazo tulizipeleka kwenye mazungumzo ya maridhiano. Mkutano mkuu uzitafakari hoja hizo kwa ajili ya hatua za mbele. 3.14 Hali ya siasa baada ya mazungumzo ya maridhiano ya kukwama. Tangu kuvunjika kwa mazungumzo ya maridhiano mwezi Mei mwaka 2023, kuna mambo kadhaa ya kisiasa yametokea nchini na nje ya chama na yaliyofanywa na chama kama ifuatavyo. Maandamano ya kudai katiba mpya. Maandamano ya amani fanyika na chama katika majiji yote nchini na kwenye makao makuu ya mikoa ambayo yalikuwa na lengo la kushinikiza kupatikana kwa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. B, kutungwa kwa sheria mbalimbali za uchaguzi. Jambo hili la sheria nilishalieleza wakati naelezea ile sheria mbovu zilizotungwa. Kabla ya kutungwa kwa sheria husika, baada ya miswada kuwa imewasilishwa bungeni mwezi Novemba mwaka 2023, Chadema tuliweka msimamo, mwelekeo, roadmap kwa kila hatua mpaka ipatikane katiba mpya kwa kuzingatia mwafaka wa kitaifa. Mbili, serikali iwasilishe bungeni mswada wa kufanya marekebisho ya mpito, minimum reform, katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuwezesha kufanyika kwa uchaguzi huru na haki na kuondoa mapungufu ya kikatiba iliyopo. Tatu, serikali kuwasilisha mswada wa kuwezesha uchaguzi wa serikali za mitaa kusimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi badala ya TAMISEMI. Nne, Ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa kwa marekebisho yaliyofanyika yaliyofanywa vivyo kwenye sheria ya gharama za uchaguzi. Kutekwa, kupoteza na kuuawa kwa viongozi na makada wa chama. Katika kipindi hiki matukio ya kutekwa, kuuawa na kupotezwa kwa viongozi na wanachama na harakati yaliendelea kushamiri nchini na serikali haikuonyesha jitihada zozote za kufanya uchunguzi na kuchukua hatua kwa wahusika wa matukio hayo. Orodha ya viongozi na wanachama waliouawa na kupoteza ni pamoja: katibu wa chama wilaya ya Temeke alitekwa mpaka sasa hajulikani alipo. Dionis Kipanya, katibu mwenezi wa wilaya ya Sumbawanga, alitekwa naye mpaka sasa hajulikani alipo. Frank Mbise, kada wa chama, alitekwa mpaka sasa hajulikani alipo. Kombo Ali Mbwana alitekwa na kufichwa na polisi kwa siku 29 na baadaye alipatikana akiwa gerezani Maweni Tanga. Aisha Machano, mratibu wa uenezi wa Baraza la Wanawake Taifa hayo katika mkoa wa Mbeya, ila polisi walizuia maadhimisho hayo kufanyika na badala yake waliwakamata viongozi na kufikia hatua vile vile ya kupiga viongozi. Serikali za mitaa mwaka 2024. Mtakumbuka kuwa tarehe 27 Novemba 2024 katika nchi yetu kulikuwa na tukio lililoitwa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika nchi nzima na kushirikisha vyama vilivyokuwa na uwezo wa kuweka wagombea katika nafasi zilizogombewa. Mtakumbuka pia kulikuwa na vituko vingi sana kabla ya kufanyika kwa uchaguzi huo, na mama chetu ilikutana tarehe 2 Disemba 2024 na kujadili mwenendo mzima wa kilichoita uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, na kutafakari mambo mbalimbali kabla ya wakati wa uchaguzi na kutafakari mambo mbalimbali kabla ya wakati wa uchaguzi huo. 3.11.1 Mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na kwama kwa kuhakikisha mazingira ya uchaguzi yanakuwa huru na haki baada ya kukwama kwa mazungumzo ya maridhiano na hatua nyingine za shinikizo la kuboresha mifumo ya uchaguzi. 3.11.2 imeeleza juu ya hatua ya serikali kukwepa kutumia sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, sheria ambayo iliweka kifungu kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio ambayo ingesimamia uchaguzi, badala yake uchaguzi ukaendelea kusimamiwa na TAMISEMI. Maelezo kamili kuhusu hiyo mtayaona kwenye taarifa. 3.11.3 Kutokana na hatua hiyo ya hapo juu, kanuni mbovu za uchaguzi zilitungwa, ambapo kanuni hizo zilitungwa bila kuzingatia mapendekezo 42 ambayo chama kilipeleka kilipopewa fursa ya kutoa maoni kuhusu rasimu ya kanuni hizo. Tumeorozesha mambo ambayo ni sehemu ya hayo mapendekezo 42, ikiwemo TAMISEMI kutosimamia uchaguzi, watendaji wa TAMISEMI ikiwemo wakurugenzi na watendaji wa kata na mitaa na vijiji kutokuhusishwa kwenye usimamizi wa uchaguzi, daftari la kudumu kutumika kwenye uchaguzi, kamati ya rufaa kuundwa na watu huru badala ya madasi ambao ni watumishi wa umma na watumishi wengine wa umma, mawakala wa vyama kutolazimika kula kiapo cha siri, badala yake utambulisho wa vyama utosheleze kuwaruhusu mawakala kutimiza wajibu wao na kuongezwa muda wa kampeni. Hiyo ni sehemu ya mapendekezo 42 ambayo tuliyawasilisha. Uandikishaji wa wapiga kura, kifungu cha 3.11.4, tumeeleza kuhusu matatizo yaliyokuwepo kwenye uandikishaji Na upishi wa takwimu uliofanyika wa kuongeza idadi ya wapiga kura, na tumechambua takwimu na tumeweka jedwali kuhusiana na swala hilo. Kwa heshima ya muda niruke. 3.115 ni juu ya uhakiki wa majina ya wapiga kura kwenye daftari. Tumeeleza kuhusu utaratibu mbovu wa uhakiki ulivyokuwa na kusababisha orodha zilizobandikwa kubanduliwa au kushindwa kabisa kuhakikiwa kutokana na kuvurugwa hoja hizo. 3.116 tumeeleza kuhusu uchukuaji na urudishaji fomu. Tumeeleza matukio yaliyojitokeza katika maeneo ambayo ofisi zilifungwa, matukio yalijitokeza wakati wa kurudisha fomu. Na mwisho tumeeleza kwamba chama chetu kilikuwa na wagombea 838 na wenyekiti wa kijiji walikuwa 10,438 na wagombea wenyekiti wa kitongoji walikuwa 47,910, ambapo idadi ya wagombea wetu wote wenye 62,191 sawa na asilimia 77.3 kwa nafasi za wenyekiti na 80,000 nafasi 80,430 zinazogombewa. Hii ni katika hatua ya awali kabla ya hatua nyingine za mbele za kuenguliwa kwa wagombea. Tukaeleza kuhusu matatizo yaliyojitokeza kwenye hatua ya uteuzi, namna wagombea walivyoenguliwa, kwenye hatua ya mapingamizi na walivyoenguliwa zaidi, na kwenye hatua ya rufaa ambavyo ilishindwa kurudisha asilimia 63. Wagombea wenyekiti wa vijiji walikuwa 4,175 sawa na asilimia 34, na wagombea wenyekiti wa kitongoji walikuwa 19,805 sawa na asilimia 31, ambapo idadi ya jumla wagombea wote wa nafasi za wenyekiti walikuwa 26,666 sawa na asilimia. Mungu awalaze mahali pema. 3.12.2 karatasi za kura feki kukamatwa, tumeelezea matukio juu ya jambo hilo. 3.12.3 mawakala kunyimwa hati za viapo na kuondolewa vituoni, tumeeleza matukio yaliyojitokeza kuhusiana na swala hilo. 3.12.4 majina ya wapiga kura kukosekana vituoni, tumeeleza tatizo hilo. 3.12.5 kucheleweshwa kwa vifaa vya uchaguzi. 3.12.6 tumeeleza matukio ya kukamatwa kwa wagombea, mawakala na viongozi. 3.12.7 majina ya wagombea kukosekana kwenye karatasi za kura baadhi ya maeneo. 3.12 tumeeleza juu ya wasimamizi wa uchaguzi kugoma kuwatangaza wagombea wetu walioshinda. Kutokana na hali hiyo iliyojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na hapa naomba maazimio haya ya kamati kuu yasikilize kwa uzito, kwa sababu mwishoni tunapendekeza kwa mkutano mkuu kwamba maazimio haya yaliyotangazwa na kamati kuu ya chama yatangaze, yapitishwe na mkutano mkuu vile vile kuwa maazimio ya mkutano mkuu wa chama. Moja, kamati kuu inatamka kwamba kilichotokea tarehe 27 Novemba 2024 hakikuwa na uchaguzi halali, huru na haki, bali uporaji na uhalifu wa kiuchaguzi. Mbili, kamati kuu inalaani mauaji, vipigo, kujeruhiwa na ukamataji wa wagombea, mawakala, viongozi na wanachama kabla, wakati na baada ya mchakato wa uchaguzi uliofanywa na jeshi la polisi. Tatu, kamati kuu inawapongeza wagombea wote waliojitokeza kugombea kupitia Chadema. Nne, kamati kuu inawapongeza wadau wote ambao wamejitokeza hadharani na kulaani uchafuzi huo ambao ni hatari kwa uhai wa taifa letu. Tunaendelea kutoa rai kwa wadau wengine kusema hadharani misimamo yao kuhusu uchafuzi huo. Aidha, tumesikitishwa na baadhi ya taasisi na watu ambao wameendelea kupongeza uchaguzi huo ambao unahatarisha uhai wa taifa letu. Tano, kamati kuu imethibitisha bila ya shaka yoyote kwamba hakuna utashi wa kisiasa, political will, kutoka kwa rais, viongozi wa mfumo mzima wa serikali ya CCM juu ya uboreshaji wa mifumo ya uchaguzi ili kuleta chaguzi huru na haki na zinazoaminika nchini. Imethibitika kuwa kauli zao haziaminiki tena, hivyo ni lazima pawepo na maboresho ya kisheria na ya kikatiba juu ya mifumo ya uchaguzi nchini. Sita, Kamati Kuu inatoa wito kwa wadau wote nchini wakiwemo vyama vya siasa, taasisi za dini, makundi ya kijamii, asasi za kiraia, wasomi, wakulima, wafanyabiashara na watu mashuhuri katika jamii na wananchi wote kuunganisha nguvu za pamoja ili kutafuta na kudai mifumo huru ya uchaguzi nchini. Saba, kwa kuwa wananchi wanawafahamu viongozi waliotangazwa kwa wizi bila kushinda, kamati kuu inawahimiza kwamba wananchi wa maeneo hayo kuwanyima ushirikiano viongozi wote wa serikali za mitaa na watendaji wa mitaa na vijiji na kata walioshiriki kuharamisha uchaguzi wa tarehe 27 Novemba 2024. Nane, kamati kuu imeazimia kuendeleza vuguvugu la kudai katiba mpya na kushinikiza kufanyika kwa maboresho ya sheria na mifumo ya uchaguzi itakayowezesha uwepo wa uchaguzi huru na haki kuelekea 2025. Tisa, kamati kuu inaendelea kushinikiza kupatikana kwa tume ya uchaguzi na yenye watumishi wake walioajiriwa na tume ambao watasimamia uchaguzi wote nchini kwa mujibu wa sheria badala ya kuendeleza mfumo uliopo sasa wa kuwazima watumishi wa ofisi ya Rais TAMISEMI kusimamia uchaguzi. 10, kamati kuu imeazimia kuwa jumuiya ya kimataifa na taasisi za kimataifa wachukua hatua dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuminya demokrasia na kutokuwepo kwa uchaguzi huru wa haki na kuaminika nchini. 11, kamati kuu imeazimia kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 lazima pawepo na maboresho ya msingi ya kikatiba na kisheria ambayo yatawezesha kufanyika kwa uchaguzi huru, haki na kuaminika nchini. Iwapo marekebisho hayo hayatafanyika, chama kitaongoza Watanzania kuchukua hatua za kuhakikisha uchaguzi huo haufanyiki. No reform, no election. Sehemu ya nne ya taarifa hii inahusu mpango mkakati wa chama wa miaka mitano 2021 mpaka 2026, tathmini fupi kuhusu utekelezaji wake ukiondoa taarifa ambayo nimekushaitoa tayari. Programu ya utawala, kuendesha ofisi ya makao makuu, rasilimali watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha miaka mitano iliyopita 2020 mpaka 2024, chama kilikuwa na jumla ya watumishi 31 tu wa makao makuu ya chama. Idadi ni pungufu ya watumishi waliokuwepo wa awali wa asilimia 56 kwa asilimia 56.3. Hii ni kutokana na ukweli kuwa chama makao makuu kilazimika kupunguza watumishi wake kutokana na kutokuwa na uwezo wa kifedha kuwahudumia kwa mujibu wa kanuni za chama chetu, kufuatia azimio la kamati kuu la chama kutokupokea mazao ya uhalifu na uchafuzi mkuu wa mwaka 2020. Ofisi mpya za makao makuu ya chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutaarifu katika kipindi cha miaka mitano iliyopita chama kimefanikiwa kununua jengo la kisasa Mikocheni la ghorofa moja lenye wing mbili, ukumbi wa mikutano na jengo dogo la nje, yote kwa pamoja yakiwa na thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 377.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka.
Baada ya mazungumzo ya maridhiano, tulipofanya uamuzi wa kuchukua ruzuku, ndipo uamuzi ulifanyiwa na kamati kuu wa kununua ofisi hiyo mpya ya kisasa ya makao makuu ya chama. 4.12 Kuendesha ofisi ya makao makuu Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha miaka mitano iliyopita 2019 mpaka 2024, chama kimeweza kuendesha makao makuu ya chama kwa upande wa Zanzibar kwa kuhakikisha kunakuwa na watumishi wa kuhudumia ofisi ya makao makuu na ofisi ya chama makao makuu. Ofisi ilisimamia zoezi ya GF na kuhakikisha kuwa wanapatikana wanachama kwenye ngazi ya msingi na kufanikiwa kuchagua viongozi mpaka ngazi ya kanda kwa kanda ya Pemba na hadi ngazi ya mikoa kwa kanda ya Unguja. Aidha, ofisi ya makao makuu Zanzibar imeendelea kutekeleza shughuli za chama kwa upande wa Zanzibar kwa kuzingatia mipango kazi inayopangwa na kamati maalum Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kufanya vikao vya kamati maalum Zanzibar na vikao vya ngazi ya chini. Kuendesha ofisi za kanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, chama kimesimamia uendeshaji wa ofisi za chama katika ngazi ya kanda kwa kulipa kodi ya pango kwa ofisi hizo kwa pale ambapo si mali ya chama, kwa kuzingatia uwezo wa kifedha wa chama.
Kila kanda iliwezeshwa kuwa na watumishi wachache, katibu wa kanda, afisa mmoja na msaidizi mmoja wa ofisi. Hali hii ilitokana na uwezo wa kifedha wa chama kupungua, hivyo kushindwa kukidhi mahitaji ya kuwa na rasilimali ya watu wengi. 4.14 Kusimamia shughuli za mabaraza. Taarifa ya mabaraza itaonekana katika taarifa za baraza husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, programu ya kujenga uwezo wa taasisi. 4.21 Maboresho ya makao makuu ya chama. Swala la jengo nimeshalizungumza. Kwa upande wa rasilimali watu, makao makuu ya chama bado watendaji wake ni wachache kama ambavyo nimeeleza awali. Kwa interest ya time nisielezee. Kutokana na kupata ofisi mpya, mazingira ya ofisi yameboreshwa kwa kuwa na nafasi ya kufanyia kazi, na kwa sasa mkutano mkuu ufahamu kwamba yaliyokuwa makao makuu ya chama Ufipa sasa ni ofisi za makao makuu ya mabaraza ya chama Bazecha, Bavicha na Bawacha. Na pamoja na kuwa ofisi za mabaraza, sehemu ya ofisi hiyo vile vile itakuwa ni sehemu ya kumbukumbu ya historia ya chama, kwa kuwa hapo ndipo ambapo si ofisi ya kwanza, lakini ni ofisi ambayo chama kilipozinduliwa upya mwaka 2006 kiliikuta na ilishiriki kwa namna moja au nyingine, kuanzia wakati wa Mzee Mtei, Makani na waasisi wengine kukiinua chama mpaka kufikia hapa kilipofikia. Ofisi ya Ufipa itabaki kuwa kumbukumbu, jengo la kwanza kabisa kununuliwa na chama. 4.22 Chadema Academy. Programu hii ililenga kutoa mafunzo kwa viongozi na wanachama juu ya masuala mbalimbali kwa lengo la kuwajengea uwezo zaidi wa kiuendaji na kuwawezesha kuendana na mazingira ambayo yanabadilika mara kwa mara. Katika kipindi hiki mafunzo yalitolewa kwa waliokuwa wagombea ubunge mwaka 2020. Mafunzo kwa viongozi wa ngazi mbalimbali yalifanyika kwenye kanda zote, na mafunzo ya viongozi wa juu juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 yalifanyika katika kanda zote. Aidha, baraza la vijana na wanawake waliweza kupata fursa ya mafunzo ndani na nje ya nchi. 4.23 Chadema Digital. Katika kipindi hiki chama kilifanikiwa kuingia kwenye mfumo rasmi wa kidijitali ambao umekiwezesha chama usajili wa wanachama wake kwa njia ya kidijitali na kutoa kadi za kidijitali na kukusanya malipo ya ada ya wanachama na kadi kwa njia ya kidijitali. Mfumo huu umeendelea kuboreshwa mara kwa mara ili kukiwezesha chama kujiendesha kwa njia za kisasa na kuendana na kasi ya ukuaji wa kiteknolojia ulimwenguni. Maeneo yaliyoboreshwa ni pamoja na yafuatayo. Moja, mfumo wa awali kadi zote zilikuwa zinazalishwa makao makuu, wakati mfumo wa sasa kadi za baadhi ya ngazi zinazalishwa mpaka kwenye ngazi ya kata. Mbili, mfumo wa zamani haukuwa na utaratibu wa malipo unaoeleweka, ambapo ni rahisi mtu kufanya malipo, si rahisi mtu kufanya malipo na kupata taarifa za malipo yake. Ndio maana kulikuwa na malalamiko mengi sana juu ya ada ya watu kulalamika wamelipa, lakini hayakuonekana, tofauti na mfumo wa sasa ambapo utaratibu wake wa malipo upo wazi na ni rahisi kwa mtu kulipia ada na kadi bila mashaka wala wasiwasi wowote, maana atapokea ujumbe tofauti kutoka makampuni ya simu na kutoka Chadema mara baada ya kufanya malipo. Tatu, utunzaji wa taarifa za mwanachama haufanyiki kwa mtu wala halipwi mtu, bali tuna akaunti yetu ya chama ambayo imefunguliwa Amazon inayohifadhi na kulinda taarifa zetu. Amazon nje na kufanya biashara ya vitu online, lakini pia wana huduma ya web services inayoitwa Amazon Web Services, ambapo sasa maelezo ya namna tunavyotumia mfumo huo kwenye Chadema Digital imeelezwa. Nne, namna malipo yanavyofanyika, hapewi mtu wala hatumiwi mtu, bali akaunti yoyote ya benki iliyosajiliwa Amazon inaweza kufanya malipo hayo online. Utaratibu wa kulipia ni kama utaratibu ule wa kununua kitu online au kulipia kitu online. Fedha inakatwa moja kwa moja na Amazon wenyewe mara baada ya tu ya fuzo kuingizwa kwenye akaunti husika. Gharama ya kulipia inaletwa na Amazon wenyewe kila tarehe 1 mwezi unaohusika. Kwa heshima ya muda nisome maelezo kamili. Tano, mfumo sasa kuna malipo ya mawakala yanayofanyika moja kwa moja, ambayo hii ni sehemu pekee kuipata huduma hii. Tunalipia huduma hii kwa dakika moja wenyewe kuwepo hewani. Mfumo wa zamani haukuwa na uwezo wa kufanya malipo kwa njia rafiki na rahisi kama hivi tunavyofanya.
Haukuwa na uwezo wa kukata fedha automatic kila mwezi au wiki kulingana na mwanachama mwenyewe atakavyoamua, lakini mfumo huu sasa tunaweza kufanya hilo na linafanyika. Ukiachilia mbali huduma hii, lakini sababu kubwa ni usalama wa mfumo wetu, ndio maana tunalipia hizo gharama nilizozitaja za kumaintain mfumo. Namba 6, kuhusu uendelezaji wa mfumo kwa maana ya development, app development. Duniani kote hakuna mfumo uliokamilika 100%. Ndio maana kila siku update mpya kulingana na teknolojia inayoendelea kukua. Ukiangalia kwa mfano matumizi ya Twitter, Facebook na miaka 10 nyuma ni tofauti na kuanzia na utendaji mpaka muonekano. Hata watumiaji wa WhatsApp nao wanaona kila wakati application yao inaongezwa vitu kuendana na kasi ya ukuaji wa TEHAMA. Hivyo hivyo kwa upande wa teknolojia tunayoitumia sisi ya Chadema Digital App itakuwa na inaendelea na kufanyiwa maendeleo katika hatua mbalimbali. 7, fedha za mgao kiuhalisia, na hili nilizungumze kuhusu fedha za mgao kama taarifa inavyojieleza. Fedha za mgao kiuhalisia zilikuwa zinarudi kanda zote kwa ajili ya kuwalipa wasimamizi wa Operation Jokes katika kipindi hiki ambacho tulikuwa tunatekeleza zoezi ya GF, ambao walikuwa wanalipwa kulingana na wanachozalisha kwenye majimbo husika baada ya kutolewa commission. 8, malipo yanafanyika baada ya reconciliation kwenye akaunti zote baada ya kutumiwa ripoti kwenye mfumo, na kwa miaka yote mitano hakujawa na query yoyote kuhusiana na makusanyo au malipo kutoka kwenye mfumo kuanzia mwaka 2021 mfumo ulipoanza kutumika rasmi mpaka leo. Taarifa nyingine ambayo ni muhimu kwa mkutano mkuu kufahamu ni kwamba pamoja na kukipatia chama mapato, mfumo huu wa Chadema Digital una gharama vile za uendeshaji wa mfumo, na ni gharama zifuatazo zinakatwa katika ada ambayo mwanachama analipa: kamisheni ya wakala, gharama za kadi za kidijitali kwa maana gharama za kiparata na wino, kamisheni ya CRDB Bank, kamisheni ya makampuni ya simu na gharama za seva za kila mwezi. 4.24 Uchaguzi ndani ya chama. Taarifa ya uchaguzi nilishaitoa hapo awali, nisirudie. 4.25 Maboresho ya katiba, kanuni na miongozo ya chama. Katiba ya chama, kanuni na miongozo mbalimbali ya chama iliboresha mwaka 2019 katika mkutano mkuu wa chama uliopita. Kamati kuu wakati inaanza maandalizi ya mkutano huu ilipitisha azimio ambalo baraza kuu ni vyema mkalifahamu, mkutano mkuu kafahamu, na pengine likawa vile vile azimio la mkutano mkuu kwamba kwa kuwa mwaka 2026 chama kinatimiza miaka 20 toka kuandikwa kwa katiba mpya ya chama mwaka 2006, mchakato uanzishwe wa kufanya tathmini ya katiba iliyopo, kanuni, miongozo ili kupata maoni na mapendekezo na kuyapeleka ngazi za chini za chama kwa ajili ya maoni kwa mujibu wa katiba, na hatimaye kufanya mkutano mkuu maalum wa chama mwaka 2026 kwa ajili ya mabadiliko na maboresho ya katiba, kanuni, maadili, itifaki ya chama na miongozo mbalimbali ya chama. 4.3 Programu ya siasa. 4.31 Ofisi ya chama kimataifa, International Office. Chama kimeendelea kudumisha mahusiano yake na vyama na taasisi rafiki za kimataifa ulimwenguni kama vile Umoja wa Vyama vya Kidemokrasia Duniani Ulimwenguni IDU, Umoja wa Vyama vya Kidemokrasia Afrika DUA, vyama rafiki kutoka Denmark, Uingereza, Marekani na vyama vingine. Aidha, katika kipindi hiki mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Mbowe alichaguliwa kuwa mwenyekiti mwenza wa Umoja wa Vyama vya Kidemokrasia Afrika DUA na pia mjumbe wa bodi ya Umoja wa Vyama vya Kidemokrasia Ulimwengu IDU akiwakilisha Afrika. Tumeendelea kudumisha mahusiano yetu na taasisi za kimataifa na mashirika mbalimbali kama vile Konrad Adenauer Stiftung KAS la Ujerumani, DIPD kutoka Denmark, IRI na NDI kutoka Marekani pamoja na taasisi nyingine za kikanda na kimataifa. 4.32 Katiba mpya ya Tume Huru ya Uchaguzi na mifumo ya uchaguzi. Kama tulivyoeleza hapo awali juu ya hatua zile ambazo nilizieleza ambazo chama kilichukua. Chama vile vile kilifanya ziara kubwa baada ya mikutano ya hadhara kuruhusiwa nchini iliyojulikana kama Operation 255 katiba mpya, ambayo ilikuwa na lengo la kuhamasisha umma kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi nchini. Lakini baada ya kusainiwa kwa mkataba mbovu wa bandari, operesheni hiyo ikaongezewa jukumu lingine zaidi ya katiba mpya, na operesheni hiyo ikawa Operation 255 katiba mpya, okoa bandari zetu. Aidha, ilifanyika maandamano makubwa katika majiji kama ambavyo nieleza baadaye. 4.33 Programu ya Grassroots Fortification ama ungomeshaji wa chama. Katika kipindi hiki chama kiendesha programu hii, na ndiyo ilikuwa programu kipaumbele ambayo kwa hakika sisi sote tuliopo katika ukumbi huu ni matunda ya programu hii iliyowezesha kusajili wanachama kwa njia ya kidijitali, kusimamia chaguzi kuanzia ngazi za misingi, matawi, kata, majimbo, wilaya, mkoa na kanda, na hatimaye tuko hapa baada ya kukamilisha upatikanaji wa viongozi. Programu hii ilifanyika nchi nzima. Naomba nisieleze kila eneo. Baraza Kuu inawapongeza viongozi wote kwa jinsi mlivyojitoa wakati wote wa kutekeleza programu hii pamoja na magumu yote. Hatimaye tuko hapa tunaonyesha dunia nguvu yetu na kwamba tuko imara pamoja, stronger together. Ukurasa unaofuata unataja takwimu za ukamilishaji wa uchaguzi ngazi ya msingi, misingi mingapi tumeshakamilisha uchaguzi, ngazi ya matawi, ngazi ya kata, ngazi ya majimbo, ngazi ya wilaya, ngazi ya mikoa, ngazi ya kanda na ngazi ya taifa, ambapo walijitokeza wagombea wengi na kuvunja rekodi ya mwaka 2019 ambapo wagombea walijitokeza kwenye uchaguzi wa taifa walikuwa 284. Mwaka huu wagombea walijitokeza kwenye uchaguzi wa taifa ni 304, na mchanganuo umewekwa juu ya wagombea kwa kila ngazi. Taarifa ya rasilimali za chama. Mapato 2019 2024. Katika kipindi cha miaka mitano mapato ya chama yametoka na vyanzo mbalimbali. Chanzo cha kwanza ni ada na malipo ya kadi, ambapo jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 30 na 187,473 zilikusanywa kama mapato ya ada na malipo ya kadi. Na mapato ya shilingi kutoka mwaka 2019 ruzuku ilipokuwa milioni 323 mpaka baada ya uchaguzi mkuu ruzuku ilipokuwa milioni 107, mpaka taarifa hii inaandikwa, chama kimepata jumla ya shilingi bilioni 10 na milioni 653 na 268,061 kama mapato kutoka kwenye ruzuku. Tatu, michango kutoka kwa wadau mbalimbali. Chama kimepokea jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 91 laki 9 elfu 68 na 675 kama mapato ya wadau mbalimbali, washirika wetu na wadau wengine kwa ujumla, na mapato mengineyo nje ya vyanzo vitatu tulivyovitaja hapo juu shilingi milioni 78 laki 1 elfu 10 na 775, na kufanya jumla ya mapato ambayo chama kiliyapata kwa kipindi cha miaka mitano toka mwaka 2019 mapato ya shilingi bilioni 12 milioni 848 laki 5 elfu 34 na 964. Muktasari wa matumizi ya mapato hayo. Katika kipindi cha miaka mitano, matumizi ya kawaida bila kuhusisha mali za kudumu za chama zilizonunuliwa katika kipindi husika yalihusu mambo yafuatayo: uendeshaji wa operesheni mbalimbali za chama ikiwemo operesheni Haki na zoezi zima la grassroots fortification. Operesheni hiyo shilingi bilioni 4 milioni 679 laki 791 elfu 263. Gharama za watumishi shilingi bilioni 2 Milioni 861 milioni 286 na 554. Hawa ni watumishi wa ngazi zote taifa na kanda na ofisi ya Zanzibar katika kada zinazohusika. Kulikuwa vile vile na gharama kimahesabu zilizotengwa za depreciation ya shilingi bilioni 2.8. Gharama za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, chama kilitumia jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 134 laki tatu elfu thelathini na tatu na mia moja katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ruzuku ya kuendesha ofisi ya Zanzibar jumla ya shilingi milioni 100 laki tisa na elfu themanini na saba mia mbili thelathini na tano ilitolewa kama ruzuku kwa upande wa Zanzibar. Ruzuku ya kuendesha ofisi za kanda jumla ya shilingi milioni 850 elfu themanini na nane na mia tatu sitini na nne ilitolewa kama ruzuku kwa ofisi ya kanda. Gharama za kuendesha ofisi makao makuu, kununua vifaa vya uenezi ikiwemo gharama za bendera 100,400 zilizonunuliwa pamoja na maandalizi ya Baraza Kuu la mwaka 2020 na Baraza Kuu la mwaka 2022, chama kilitumia jumla ya shilingi milioni 795 laki tisa elfu thelathini na nane na mia tatu kumi na saba. Mafunzo mbalimbali yaliyotolewa na huduma za kisheria na vikao vingine vya kikatiba nje ya vikao nilivyovitaja hapo juu, chama kilitumia shilingi milioni 516 laki sita elfu ishirini na tatu na elfu kumi na shilingi 19 katika kipindi husika. Ukarabati wa ofisi na matengenezo ya magari na vifaa vya chama, chama kilitumia jumla ya shilingi milioni 268 elfu arobaini na sita na sabini na nne. Gharama za kibenki kwa kipindi chote hizo milioni 60 na gharama nyinginezo zinazohusiana na financial transaction na huduma nyingine za kifedha shilingi milioni 63 laki saba sitini na mbili elfu mia moja na tatu. Jumla ya matumizi ni bilioni 14 milioni 124 laki tisa elfu arobaini na tano mia tatu sabini na moja. Utaona tofauti kati ya gharama za matumizi na gharama za mapato kwa sababu ya factor ya depreciation, hiyo gharama ya uchakavu ambayo inakuwa kwenye mahesabu kwenye matumizi, lakini si fedha halisi ambayo ilitumika, bali ni fedha inayohesabika kama imetengwa kama sehemu ya depreciation. Na katika kipindi hicho vile vile chama kilinunua jengo kwa gharama ambazo nilikwishazitamka awali. Chama vile vile kilinunua laptops and printer kwa ajili ya operation ya usajili wa wanachama zilizokuwa zinatumika kanda kwa kanda zikihamishwa, jumla zilinunuliwa kwa shilingi milioni 54 laki moja hamsini na moja elfu na mia sita. Rasilimali za chama 5.3. Katika kipindi hiki chama kimeendelea kumiliki rasilimali zake mbalimbali na zinapatikana katika orodha ya asset register ya chama. Lakini zipo rasilimali ambazo tumeona tuhitaje katika taarifa hii. Moja, shamba lenye ukubwa wa ekari 109 lililopo mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, maarufu kama shamba la Soga. Katika kipindi hiki kuhusu shamba hili na ardhi hii ambayo chama kinamiliki, tumefanikiwa kubadilisha matumizi ya eneo na kuwa ni kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha chama pamoja na eneo la viwanda ili kuepuka ardhi hiyo kupotea. Aidha, tumefanikiwa katika kipindi hiki kupata ramani ya mipango miji juu ya ardhi hiyo. Mbili, majengo ngazi ya taifa na kanda: Kinondoni majengo mawili, Mikocheni majengo matatu, Tabora moja, Babati mjini moja, Vibanda 52, Bukombe moja, Shinyanga moja. Aidha, yapo majengo mengine mbalimbali kwenye mikoa, wilaya, majimbo, kata, matawi na misingi ambayo yanamilikiwa na chama. Utaratibu wa kurasimisha umiliki wake uwe wa bodi ya wadhamini unaendelea, kwa sababu ili asset ingie kwenye asset register, manake lazima imilikiwe na board of trustees. Aidha, kuna maeneo ambayo wanachama na wapenzi na wadau wa chama walisaidia upatikanaji wa majengo, lakini hawajakabidhi bado hati hizo kwa chama. Tunamiliki magari 28, Pikipiki 430 na viwanja vingine katika maeneo mbalimbali nje ya viwanja nilivyovitaja katika orodha hii. Utendaji wa mabaraza ya chama. 6.1 Baraza la Vijana. Katika kipindi hiki baraza la vijana liliondokewa na aliyekuwa katibu wake Nusrat Hanje ambaye alifukuzwa wanachama. Maelezo yanaendelea. Baraza likaendelea kutekeleza majukumu yake ikitekeleza operesheni ya kwanza kabisa baada ya kukabidhiwa operesheni ya katiba mpya. Baraza lilifanya operesheni mikoa ya Mwanza, Dar es Salaam, Kigoma, Katavi, Morogoro, Kagera na Geita. Operesheni hiyo ilikuwa na mafanikio na mwitiko mkubwa kwa baraza. Baraza linatoa taarifa vile vile kwamba katika kipindi hiki waliathirika kutokana na vijana wengi kurudi nyuma na kutoshiriki shughuli za kisiasa, hali iliyosababishwa na watawala na wazazi, hivyo kuona ni jambo la hatari kushiriki siasa za upinzani kutokana na vijana kupotezwa, kufukuzwa vyuoni na hivyo kupunguza morali ya vijana kushiriki siasa. Pamoja na changamoto hizo, vijana waliweza kutekeleza programu zao mbalimbali kama kuzindua sera ya vijana, kutembelea wafungwa na mahabusu gerezani, kuendesha programu ya Bavicha Queens, kuadhimisha siku ya vijana na kushiriki operesheni za chama. 6.1 Baraza la Wanawake BAWACHA. Baraza la Wanawake lilipitia katika kipindi kigumu baada ya uchaguzi mkuu wa 2020 uliopelekea viongozi wakuu wa baraza waliotoka Tanganyika kuamua kusaliti na kwenda kuapishwa Tanganyika na Zanzibar bila kuteuliwa na chama, hatua iliyopelekea kufukuzwa wanachama. Baraza lilikabidhiwa jukumu la kusimamia harakati za kupigania upatikanaji wa tume huru ya uchaguzi kama ajenda kuu, kazi ambayo baraza lilifanya kwa njia mbalimbali, makongamano na maandamano yaliyofanyika. Baraza lilifanya vikao vyake vya katiba na kusimamia programu mbalimbali ikiwemo makongamano, kuangamisha siku ya wanawake, programu ya mentorship, kulea viongozi wa wanawake wanaochipukia na kushiriki operation mbalimbali za chama, ikiwa mstari wa mbele kuwajenga wagombea mbalimbali wanawake katika chaguzi ya 2020 ambapo wagombea 58 walishiriki kama ambavyo nilizungumza. Changamoto ambayo baraza lilikutana nayo ni ile ya kukata tamaa kwa watu baada ya uchaguzi wa 2024 2020. Wagombea wengi wanawake walikata tamaa kutokana na ndoto zao kuzimwa, hasa waliogombea kwenye majimbo na kwenye kata baada ya matokeo ya uchaguzi, pamoja na changamoto ya usaliti uliojitokeza katika baraza. 6.2 Baraza la Wazee BAZECHA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyo kwa baraza la vijana, baraza la wazee lina uongozi uliokamilika na baraza limekuwa likifanya maadhimisho ya siku ya wazee duniani mwezi Oktoba na makongamano hayo yamefanikiwa sana. Aidha, baraza lilifanya ziara mbalimbali zenye lengo la kuimarisha baraza na wazee walikuwa na kuhamasisha wazee kupandisha bendera katika makazi yao. Bunge la Wananchi 6.3 2023 2024. Bunge la Wananchi lilianza rasmi Mei 2021 kufuatia uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambao tunaita uchaguzi huu uchafuzi mkuu. Bunge hili liliundwa na waliokuwa wagombea katika uchaguzi wa mwaka 2020 kuwa daraja na wananchi pamoja na kuwa sauti ya wananchi. Kurasa wa 64 unaeleza kazi ambazo Bunge la Wananchi imefanya kwa miaka miwili, ikiwemo kuunda kamati za bunge hilo na kufanya press conferences na kutoa press release na kwenda kushiriki mijadala kwenye vyombo vya habari kwa niaba ya wananchi. Na taarifa imeeleza baadhi ya mambo ambayo Bunge la Wananchi limeyasemea kwa nyakati mbalimbali. Aidha, bunge hilo lilijumuika na chama katika madai ya reforms, mabadiliko, na kuzungumza masuala ya katiba mpya, tume huru na maboresho mbalimbali ya kisheria kuelekea chaguzi za 2024 na 2025. Bunge hilo limefanya vile vile uchambuzi wa bajeti ya serikali kwa nyakati tofauti tofauti. Limeshiriki shughuli za kijamii ikiwemo kuhusu wahanga wa Hanang waliokumbwa na maporomoko. Pamoja na mafanikio, bunge hilo limekumbwa na changamoto ya ukosefu wa pesa kwa kuwa haikuwa na chanzo cha fedha na kuongezeka kwa matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii katika kumbi za bunge hilo katika kipindi cha kuelekea uchaguzi wa ndani ya chama. 7. Utendaji wa kanda mbalimbali za chama.
Kanda Kaskazini iliandaa na kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa kuhakikisha kuwa yanafanyika maandalizi ya wagombea wa nafasi za udiwani na ubunge 2020. Uongozi wa kanda ulifanya jitihada za kuandaa na kupata wagombea katika nafasi ya majimbo yote 35 na uchaguzi wa kata 714. Kanda ilifanikiwa kuwa na wagombea wanawake kwa majimbo 12 na wagombea wanaume 23 ambao ni sawa asilimia 34 ya wagombea wote ubunge. Kanda hiyo ilikumbwa na tukio la ofisi ya kanda kuchomwa moto usiku wa kuamkia tarehe 14 Agosti 2024 ambapo ofisi hiyo ilichomwa moto. Kanda imefanya vikao mbalimbali vya kikatiba na kanda ilishiriki kuandaa wagombea wa serikali za mitaa. 7.2 Kanda ya Kati. Mwaka 2016 viongozi wa kanda kushirikiana na viongozi wa mikoa, kata na matawi walifanikiwa kuweka wagombea kwenye uchaguzi wa mwaka 2019. Wameeleza takwimu za uwekaji wa wagombea. Hata hivyo wagombea walienguliwa. Wameeleza kilichotokea 2019. Katika uchaguzi wa udiwani, kanda imeeleza idadi ya wagombea ambao iliweka kwenye nafasi mbalimbali uchaguzi wa ubunge, udiwani na urais. Pamoja na hujuma, kanda ikafanikiwa kupata madiwani 7 ambao walitangazwa kuwa washindi, na kanda imetoa taarifa juu ya kufanikisha chaguzi mbalimbali mpaka ngazi ya mikoa, organization ya chama katika kanda ikiwemo vikao. Kanda imekuwa ikishirikiana na uongozi wa kitaifa kupanga programu na kutekeleza operation mbalimbali pamoja na kudhibiti migogoro katika kanda husika. 7.3 Hizi ni kanda ya magharibi. Kanda ya kusini 7.3 Ziara za kichama. Tangu uongozi uingie madarakani mwaka 2019 umefanya ziara mbalimbali ndani ya chama ikifanywa na viongozi wakuu kukagua uhai, kukagua utendaji, kuunda task force, kutatua migogoro, kutoa maelekezo ya chama, kufuatilia maelekezo ya chama. Kanda vile vile imefanya Chadema ni msingi kama sehemu ya uchaguzi wa ndani ya chama na wameeleza takwimu nini walifanya mwaka 2019. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kanda ya kusini imeeleza nini ambacho ilikifanya. Uchaguzi ndani ya chama, kanda ya kusini imeeleza namna ambavyo imefanya uchaguzi ngazi mbalimbali, na kanda ya kusini imeingiza katika ripoti kwa baraza kuu na hatimaye sasa kwa mkutano mkuu umiliki wa ardhi ulioko chini ya bodi ya wadhamini wa chama kufuatia waraka wa katibu mkuu namba 1 wa mwaka 2017, na wametaja maeneo mbalimbali ambayo wamepata viwanja na ardhi zinazomilikiwa na chama. Na kwa namna pekee kanda imepeleka taarifa kwa baraza kuu na hatimaye baraza kuu inapeleka taarifa kwa mkutano mkuu kutoa pongezi kwa watu ambao wametoa ardhi zao na viwanja vyao kwa ajili ya chama kwenye kanda ya kusini. 7.4 Kanda ya magharibi, taarifa imeeleza kazi ambayo kanda ilifanya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na namna ya kujipanga. Taarifa kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 juu ya wagombea waliowekwa pamoja na hujuma. Kanda inatoa taarifa kwa mkutano mkuu kwamba jumla ya madiwani 14 walitangazwa kuwa washindi kwenye kanda hiyo ya magharibi. Aidha, kanda imeeleza taarifa kuhusu maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa na jumla ya wagombea ambao walisimamishwa. Kanda ya Nyasa, kanda imeeleza namna walivyosimamia uchaguzi mwaka 2019 wa ndani kama sehemu ya kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa na malengo yao kuhusu ushiriki kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 na changamoto walizokumbana nazo na kiwango cha idadi ya mitaa ambayo walipata kwenye uchaguzi wa mwaka 2024. 7.5 Kanda ya Pemba, viongozi walishirikiana. Taarifa inatolewa juu ya uchaguzi kufanyika kwenye kanda ya Pemba, vikao walivyokaa, idadi ya vikao vya secretariat, idadi ya vikao vya kanda na idadi ya vikao vya wakuu wa kanda, na utaratibu ambao kanda ya Pemba iliufanya wa kufanya mafunzo kwa viongozi katika kanda ya Pemba kwenye ngazi mbalimbali. Kanda ya Pwani imeeleza maandalizi yake kuhusu uchaguzi wa mwaka 2020, idadi ya wagombea ambao walisimamisha. Kanda hiyo vile vile imeeleza maelezo yake kuhusu ushindi waliopata mwaka 2020 pamoja na uwizi, ushindi katika kata ya Dutumi, jimbo la Kibaha vijijini, na juu ya hatua ya chaguzi za ndani ya chama pamoja na ushiriki wa kanda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kanda ya Serengeti imeeleza muundo wake, ikaeleza hali ya kisiasa yaliyoshuhudiwa Serengeti, hali ya kijamii Serengeti, hali ya kiuchumi, juu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu mwaka 2020, juu ya kuweka wagombea na juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo kanda ya Serengeti ilisimamia mchakato wote kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, wagombea, kampeni na hatimaye zoezi la kura. Kanda ya Unguja imeeleza namna ambavyo kipaumbele chake kikuu ilikuwa kupata watu wa kujiunga na chama na namna kanda ilivyofanya zoezi la uchaguzi ndani ya chama kupitia grassroots fortification kuanzia misingi hadi mikoa katika phases mbalimbali ambazo zimetajwa kwenye ripoti. Peoples, ziara za kukagua uhai wa chama majimboni, taarifa imeelezwa kuhusu ziara ambazo kanda ya Unguja ilifanya, vikao vya kikatiba na kimkakati ngazi ya kanda, taarifa imeelezwa kwa mkutano mkuu, ufunguzi wa ofisi za mikoa pamoja na kukamilika kwa zoezi la GF Unguja isipokuwa uchaguzi wa ngazi ya kanda. Kanda ya Victoria imeeleza muundo wake, imeeleza kuhusu uchaguzi wa serikali za wa uchaguzi mkuu 2020, matukio yaliyojitokeza, matokeo ya uchaguzi mkuu wa 2020 kwa kanda hiyo, ambapo kanda ilishinda jumla madiwani 12. Uchaguzi na ujenzi wa chama, taarifa imeelezwa. Na kwenda sehemu ya 8 ukurasa wa 80 nikielekea kwa kasi kumalizia taarifa hii. Pamoja na taarifa ambayo ilisema kwa muktasari kuhusiana na Zanzibar, kuna taarifa ya kina zaidi kwa mkutano mkuu kuhusu utekelezaji wa programu za chama Zanzibar, ambapo inaeleza mchakato wa toka 2017, muundo wa kanda yenyewe, muundo wa Zanzibar ulivyo 2017, kulipotengenezwa dira ya ukuzaji wa chama upande wa Zanzibar, mpango mkakati wa upande wa Zanzibar na shabaha ya chama Zanzibar kutengeneza chama taasisi imara chenye uwezo na nguvu ya ushindani. Na taarifa hiyo sasa imeletwa kwa mbele ya mkutano mkuu inayoelezea masuala yanayohusu uendeshaji wa taasisi au utendaji Zanzibar, ujenzi wa taasisi, uchaguzi wa ushiriki wa uchaguzi mkuu 2020 na ufanyaji siasa na ujenzi wa mahusiano. Ukurasa wa 82 mtaona orodha ya malengo ambayo chama Zanzibar kilijiwekea. Sehemu ya 9 ni juu ya uendeshaji wa chama taasisi, ambapo chama Zanzibar kimeendelea kujenga mifumo ya utendaji kitaasisi kupitia kamati maalum Zanzibar na sekretarieti zake kwa kutekeleza vilevile programu maalum ya mafunzo, kuongeza mwamko wa chama. Wameeleza vile vile kuhusu aliyekuwa mkuu wa idara ya fedha na utawala Zanzibar, naye kuchukuliwa kama sehemu ya usaliti uliofanyika na wale walioitwa wabunge 19. Wameeleza hali ya kifedha, imeelezwa hali ya kifedha na uundaji wa sekretariat. Taarifa inatolewa kwa mkutano mkuu na baraza kuu juu ya uundaji wa sekretariat ya chama Zanzibar uliofanyika baadaye na idara zilizouzwa. Kuhusu ujenzi wa taasisi, chama kimeendelea kujengwa kupitia organization ya chama, kupitia programu ya urejeshaji matumaini, Restoration of Hope, iliyoandaliwa mara baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 na programu ya GF ambayo tumeeleza wakati tulipoeleza taarifa za kanda mbalimbali juu ya programu hiyo imefikia wapi. Kuna jedwali ambalo linaelezea uendeshaji wa chama pamoja na uchaguzi wa ndani ya chama na utekelezaji wa programu ya uchaguzi mkuu, ambapo uliandaliwa mkakati pamoja na targets na kuandaa majimbo ya kimkakati kwa upande wa Zanzibar, programu ya mahusiano ambayo imetekelezwa upande wa Zanzibar baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, baada ya kuporwa na kuvurugwa kwa uchaguzi upande wa Zanzibar. Programu iliyotekelezwa ni Operation Haki ambayo Sekretarieti ya Zanzibar ilisimamia operation hii kwa upande wa Zanzibar, ambayo ilihamasisha usajili kidijitali na madai ya katiba mpya kupitia mikutano ya ndani.
Sehemu ya pili ni uchaguzi wa mwaka 2020 ambapo taarifa ya ukurasa wa 91 imeeleza maandalizi ya ilani yaliyofanyika upande wa Zanzibar, mchakato wa kuwapata wagombea upande wa Zanzibar, mchakato katika tume ya uchaguzi yaliyotokea tarehe Oktoba 20 upande wa Zanzibar yaliyosababishwa na upigaji kura wa siku mbili, na imeeleza mazingira mabovu ya kiuchaguzi yaliyokuwa Zanzibar ambayo hayakuwa huru na haki, yaliyotajwa juu ya uhuru wa tume, kukwama kwa serikali ya umoja wa kitaifa, mabadiliko ya sheria ambayo yalivuruga, kuandikishwa upya kwa daftari, chama kukosa uwezo wa kutosha wa kushiriki kwenye chaguzi kwa asilimia inayokusudiwa, na ukosefu wa nyenzo na kutokamilika kwa organization ya chama. Hali ya uchaguzi imeelezwa na matatizo yaliyojitokeza kutokana na upigaji kura wa siku mbili upande wa Zanzibar. Sehemu ya 13 ya taarifa imeeleza hali ya siasa ya Zanzibar katika kipindi hicho baada ya ushindi wa Rais Mwinyi, hali hiyo ya kisiasa na kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, kuhitimisho, kwa viwango na vipimo vyovyote vya kisasa, mwelekeo wa ukuaji wa uimarikaji wa chama Zanzibar unatia moyo. Utekelezaji wa dira 2025 unahitaji kuendelea kutiliwa mkazo ili kulinda kazi ya chama iliyofanyika Zanzibar. Kwa hatua ya sasa ni kukiwezesha chama Zanzibar kiweze kuwa na turufu ya kuamua, kiwe decisive party chini ya falsafa ya nguvu ya tatu au third force, kuelekea chama chenye nguvu cha kushika dola katika hatua ya baadaye. Waheshimiwa wajumbe, ukurasa wa 97. Peoples stronger, stronger. Pamoja na kutekeleza azimio la kutaka mabadiliko ya katiba na kisheria ya kuwezesha uchaguzi huru na haki na kujiandaa kuzuia uchaguzi iwapo marekebisho hayatafanyika, kwa maana no reform no election. Kwa kuzingatia muda uliobaki hadi uchaguzi mkuu, ni lazima maandalizi vile vile yafanyike sambamba ya kiuchaguzi. Hivyo tunapenda kuchukua fursa hii kuwakumbusha maeneo yafuatayo yaweze kuwekwa mkazo na ngazi zote za chama. Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, maelezo yamewekwa. Kwanza, kutafuta watiania wa nafasi zote, rais, wa bunge, wawakilishi, madiwani na kuwaandaa mapema. Maandalizi ya ilani za uchaguzi, michakato yake kuanza mapema. Tatu, kuziba mapengo ya uongozi katika chama katika maeneo ambayo hayajafanya uchaguzi, kutafuta rasilimali za kampeni, kuimarisha mfumo wa hamasa ndani ya chama, kutengeneza mfumo wa kusimamia kampeni zetu. Saba, maandalizi ya kuhakikisha kwamba wagombea wetu wanateuliwa. Nane, fikra za mapema kuhusu maandalizi ya siku za kupiga kura. Tisa, fikra za mapema kuhusu maandalizi ya kuhakikisha wagombea wetu wanatangazwa washindi. Na 10, Chadema ikiwa ni chama ambacho kinajiandaa kuchukua dola, fikra za mapema za kuanzia sasa za kujiandaa namna tutakavyounda serikali baada ya kuingia madarakani katika chaguzi zijazo. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, nihitimishe kwa kuwasilisha mapendekezo ya maazimio ya mkutano mkuu. Na hapa naomba tuwe na ukimya ili tusikilizane, kwa sababu haya ndio mapendekezo ya maazimio ya mkutano. Stronger, stronger. Moja, mkutano mkuu uridhie maazimio yote ya kamati kuu yaliyotolewa kwa umma tarehe 10 Disemba 2024 baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2024 kuwa maazimio rasmi ya mkutano mkuu wa chama ili utekelezaji wake uhusishe chama kizima na ngazi zote. Azimio la pili, mkutano mkuu unasikitishwa na hali ya ugumu wa maisha nchini na hasa kupanda kwa bei za vyakula, usafiri na kuzorota kwa uchumi wa wananchi.
Hivyo tunaitaka serikali ichukue hatua za haraka ili kuwapunguzia ugumu wa maisha wananchi. Tatu, Baraza Kuu linapendekeza kwa mkutano mkuu uazimie kuanzisha mchakato wa kukusanya maoni kwa ajili ya kuiboresha katiba, kanuni na miongozo mbalimbali ya chama ili ifikapo mwaka 2026, miaka 20 tangu kuandikwa kwa katiba mpya ya chama, mchakato wa marekebisho ya katiba ya chama uweze kufanyika. Nne, mkutano mkuu unaazimia kuwa dira ya taifa ya maendeleo mchakato wake umekuwa sio jumuishi tangu kuundwa kwa tume, kamati mbalimbali na maandalizi yanayofanyika ya mchakato wa kuipitisha dira ya taifa kwenye bunge lililopo. Kutokana na vyombo hivyo ikiwemo bunge kutaliwa na uwakilishi wa chama kimoja na hivyo kukosa mfumo wa kujenga mwafaka wa kitaifa. Mkutano mkuu uazimie kuitaka serikali kusitisha kukamilisha mchakato wa dira ili mchakato jumuishi wenye kujenga mwafaka wa kitaifa uweze kutengenezwa. Tano, mkutano mkuu unaazimia kwamba utengenezwe utaratibu wa kuwakumbuka wanachama na viongozi wote ambao waliuawa katika kipindi chote tangu kwa mamlaka yake kwa mujibu wa ibara ya 632D. Lengo ni kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu wa ndani ya chama unafanyika mwaka mmoja kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Kuna sentensi haipo kwenye kabrasha, lakini ilikuwa ni sehemu ya marekebisho kwenye kamati kuu na baraza kuu, na naomba muiandike, inaambatana na azimio hili. Aidha, mkutano mkuu unazielekeza ngazi zote za chini za chama kutengeneza, kufupisha uhai wa uongozi, kutekeleza ibara ya 632 ili mchakato huo wa kuwezesha chama kufikia uchaguzi wa kitaifa mwaka 2028 uanze na kukamilika kwa wakati. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Chama naomba kuwasilisha taarifa hii pamoja na mapendekezo ya maazimio.